Naamani alitakasika ukoma alipotii agizo lake Mungu. Habari njema alipewa na mtumishi, aoge mara saba mtoni. Hakupuuza sauti yake Mungu, japo alipewa na yule mtumishi wa Elisha.
Akaoga mara ya kwanza, akaoga mara ya pili, akaoga mara ya tatu, akaoga mara ya nne, akaoga mara ya tano, akaoga mara ya sita.
Mara ya saba Naamani akatakasika ukoma.
Akaoga mara ya kwanza, akaoga mara ya pili, akaoga mara ya tatu, akaoga mara ya nne, akaoga mara ya tano, akaoga mara ya sita.
Mara ya saba Naamani akatakasika ukoma. Tujishushe mbele zake Mungu wetu, kama Naamani alivyoshuka Yordan. Hata akapona ukoma wake, ngozi yake ikarudi kama ya mtoto. Tujishushe mbele zake Mungu wetu, kama Naamani alivyoshuka Yordan. Hata akapona ukoma wake, ngozi yake ikarudi kama ya mtoto. Wote kwake Mungu ni bora kuliko kukaidi wito wake. Anaposema tuwe wanyenyekevu wa mioyo, kama Naamani alivyotii sauti ya Mungu akapona ukoma. Wote kwake Mungu ni bora kuliko kukaidi wito wake. Anaposema tuwe wanyenyekevu wa mioyo, kama Naamani alivyotii sauti ya Mungu akapona ukoma.
Akaoga mara ya kwanza, akaoga mara ya pili, akaoga mara ya tatu, akaoga mara ya nne, akaoga mara ya tano, akaoga mara ya sita.
Mara ya saba Naamani akatakasika ukoma.
Akaoga mara ya kwanza, akaoga mara ya pili, akaoga mara ya tatu, akaoga mara ya nne, akaoga mara ya tano, akaoga mara ya sita.
Mara ya saba Naamani akatakasika ukoma. Tujishushe mbele zake Mungu wetu, kama Naamani alivyoshuka Yordan. Hata akapona ukoma wake, ngozi yake ikarudi kama ya mtoto. Tujishushe mbele zake Mungu wetu, kama Naamani alivyoshuka Yordan. Hata akapona ukoma wake, ngozi yake ikarudi kama